Tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyotamka mwanzoni mwa ibada hii kwamba leo tunaanza kipindi kipya cha Kwaresma, na dhamira kuu ya kipindi hiki ni toba. Sasa ili kuonyesha toba, kanisa imeweka ishara kwa wote, ishara ya kutubu, majivu. Leo inajulikana kama Jumatano ya Majivu. Majivu yanapakwa yeyote, wote, kuanzia mtoto aliyezaliwa mpaka mzee anayekufa. Wote tunakosa, wote tu wa dhambi, wote tutubu. Onyesha ishara hiyo kwa kupakwa majivu. Majivu ni ishara ya nje inayoashiria kwamba kwa ndani sisi tu wakosefu mbele ya Mungu. Hivi tunajitangazia hadharani kwamba tu wakosefu na tunajitangazia hadharani kwamba tunatubu. Ndio maana ya majivu. Majivu si kupaka kwa ajili ya kujipamba, ni kwa ajili ya toba. Tangaza hadharani, wote tunahitaji kutubu, na nataka kutubu, unapakwa mafuta ama majivu. Na vile vile kuonyesha hiyo toba, masomo yote matatu ya leo yanatuelezea juu ya toba. Somo la kwanza inatuambia tutubu nini cha kutubu. Maana watu wasema nataka kutubu, nataka kuacha pombe, nataka kuacha. Unatubu kitu gani? Rarueni mioyo yenu na si mavazi yenu. Ndani ya mioyo ya kila mmoja kuna vilema wote. Katekisimu inaorodhesha vilema 7. Nenda kaone kwenye katekisimu. Wote tunavyo. Yesu anaorodhesha vilema 12. Wote tunavyo. Kasome Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 21 na 22, utaona vilema 12, na cha 12 ni upumbavu. Wote tu wapumbavu, ndio maana tunatenda dhambi wote. Asiye mpumbavu hatendi dhambi. Tutubu hiyo, tutubu upumbavu wetu. Vilema 12 anaorodhesha Yesu, tunavyo. Tutubu hivyo, yanaani tuviache, tuachane na vilema ili tuwe watakatifu. Hayo anatuambia Yoeli katika nabii Yoeli katika kitabu chake sura ya hiyo iliyosomwa ya 12, sijui hiyo sura ya 2 aya ya 13. Na ya pili tunaambiwa lini tutubu. Kwa kweli toba ni ya maisha yako yote, lakini Mama Kanisa ametenga muda maalum wa kutubu, ndio huu muda wa Kwaresma. Kwa nini? Kwa sababu muda huu Mungu kupitia kanisa anaweka neema nyingi sana ya kutuwezesha sisi kutubu. Usidhani utatubu kwa nguvu zako, UWEZI. Tunahitaji neema ya Mungu kutubu. Maana Kristo mwenyewe amesema, bila mimi hamwezi kufanya chochote. Hatuwezi kutubu bila Yesu, bila neema yake. Injili.
Yohane sura ya 15 aya ya 5. Sasa ameweka neema nyingi sana katika kanisa lake Yesu, hii neema ya kutubu wakati huu, kama anavyonukuu Mtakatifu Paulo mtume kwa Wakorinto, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 2. Wakati wa kufaa nalikujia, wakati wa kufaa, siku ya kufaa nilikujia, saa ya kuokovu wako inalikujia kukusaidia. Wakati, anasema Paulo, ndio huu wa Kwaresima. Mungu anakujia kwa namna ya pekee na neema zake uweze kutubu. Bila neema zake hatuwezi kutubu. Sasa neema amezitapanya nyingi mno. Tumia neema hii wakati huu uweze kutubu. Hutatubu bila neema yake. Ndio maana kanisa inasisitiza, jamani, tutubu, tutubu. Masomo yote wakati huu yanaelekeza toba, kukwambia neema za Mungu ni nyingi, huruma yake ni kubwa, hebu mwende akuhurumie. Ni wakati huu, ukiuacha kosa ni lako. Tatu, Yesu anatueleza namna ya kutubu. Tutubu vipi? Anatuambia namna kuu tatu. Kwanza, kwa kutoa sadaka, kwa matendo mema ya kuwahurumia wenye shida. Wahurumie wengi sana wenye shida, utawaona tu, na wakati huu hasa Yesu atakuonyesha uwe wa moyo mwema wa kuwahurumia, kuwatendea mema wenye shida. Hilo ni la kwanza. Na la pili ni wakati wa kusali zaidi kuliko wakati mwingine. Sali kwa bidii, na hasa sala ya toba. Na sala ya toba nzuri sana ni njia ya msalaba, na ndio maana walau kila Ijumaa fanya njia ya msalaba. Hii ni sala nzuri sana ya toba, jinsi ya kutafakari tulipomtesa Yesu kwa dhambi zetu, atuonee huruma, atusafishe. Ni wakati wa kusali sana. Tatu, ufunge. Kufunga ni njia ya kujitesa. Utaingia katika utukufu wa Yesu kwa mateso, si kwa raha. Maana Yesu alisema, sikuja duniani kuwaletea raha, nimekuja kuwaletea vita, mpaka mtagombana kwa sababu yangu. Hakuna raha hapa duniani, hapa pana taabu tu. Sasa ni wakati wa kuchukua hizo taabu, hayo mateso, na kuyaweka kwa ajili ya fidia ya dhambi tulizotenda. Hivi teseka kwa kufunga. Na unapofunga, unafunga ili usafishwe ndani. Maana yake usianze kujikunja na kuanza kuweka mambo yako ili ufaidi siku ya Pasaka. Unachokikatalia leo si chako tena. Kama ulitakunywa bia, naanza kujikatalia, kujitesa nisinywe bia au soda, nitakunywa maji tu. Badala ya kula nyama nitakula mchicha tu. Hizo fedha za nyama, hizo fedha za bia, hizo fedha za soda, peleka kwa maskini, sio zako tena. Kama unaziweka kando ili siku moja ujiliwaze na ufaidi tena, kazi bure, uteseki chochote, afadhali tumia sasa. Vile vile unapofanya vyote hivyo, anasema mfanye kwa siri. Maana yake chochote unachokifanya chema, Elekeza kwa Mungu, usielekeze kwa binadamu. Usionekane wa kusifu unafunga, unasali au unatenda mema kwa wale wenye shida. Wafanya hivyo kwa siri, mwelekeze Mungu. Mungu anayekuona sirini ndiye atakayekusafisha. Hakuna wa kutoa dhambi isipokuwa Mungu. Nenda kamtubie Mungu, mtendee Mungu mema. Fanyia watu, lakini fanya kwa ajili ya Mungu. Kwa chochote unachokifanya, kwa neno au kwa tendo, fanya yote kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba Mwenyezi, ukitoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristu aliyetuwezesha kufanya hivyo. Hayo anatuambia Mtakatifu Paulo kwanza katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 31. Kisha kasome waraka wake Paulo mtume kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 17. Na kufanya hivyo, ndugu yangu, utakuwa ndio unajiandaa kuwa mtakatifu ili Pasaka uweze kufanya vizuri na kuwa na utukufu wa Kristo aliyefufuka jinsi ulivyojiandaa. La mwisho ni kuhusu 40. Unafanya kwa siku 40 kuanzia leo. Leo ni tarehe 26 mwezi Februari. Pasaka itakuwa tarehe 12 mwezi Aprili. Ukijumlisha kuanzia leo mpaka tarehe 11 Jumamosi Kuu ni siku 46, maana tarehe 12 ni Pasaka. Hivi siku za kufunga ni kuanzia leo mpaka Jumamosi Kuu, ni siku ya kufunga. Hesabu, nenda kahesabu mwenyewe toka tarehe ya leo tarehe 26 mwezi wa Februari mpaka tarehe 12, 11 mwezi wa Aprili ni takriban siku 46. Kwaje unaniambia nifunge kwa siku 40 na kabla ya Pasaka kuanzia leo ni siku 46? Ni kwa sababu kuna siku 6 za Dominika. Hivi tunaanza Jumapili tarehe mosi, Dominika ya kwanza ya Kwaresima, mpaka Dominika ya 6 ya Kwaresima itakuwa tarehe 5 mwezi wa Aprili. Ni Dominika ya 6 ya Kwaresima. Siku ya Dominika si ya kufunga. Ukifunga yako mwenyewe, lakini Dominika hatufungi kwa sababu Nabii Nehemia katika kitabu chake anaandika sura ya 8 aya ya 9 na ya 10, anasema siku ya Bwana ndiyo Dominika, sio siku ya kuomboleza, ni siku ya furaha. Hivi kila Dominika ni Pasaka, sio siku ya kuomboleza. Na hivyo hatufungi siku ya Dominika kwa sababu ni siku ya Bwana, siku ya furaha, siku ya sherehe. Dominika ni siku ya sherehe, sio siku ya kufunga. Hivi kuna Dominika 6, 46 kutoa 6 inabaki 40, ndiyo siku za kufunga inakuitwa 40. Kwa nini 40? Hata jina lake linaitwa Kwaresima. Kwaresima ni neno la Kilatini, neno la Kilatini ambalo linaitwa quadragesima. Kwaresima ni quadragesima, quadragesima ni 40 Kilatini. Hivi tunafunga siku ya 40 kwa sababu mapokeo yanatuambia kwamba namba 40 ni namba kamili ya kutayarisha jambo lolote muhimu. Fanya kwa namba inayoleta 40.
Iwe siku 40, iwe miezi 40, iwe miaka 40. Ukifanya hivyo utajiandaa vizuri sana. Unaanzia Waisraeli wenyewe, ilibidi wakae jangwani miaka 40 kabla ya kuingia katika nchi ya ahadi Palestina. Musa ilibidi afunge siku 40 mlimani Sinai bila kula na kunywa kwa siku 40 kabla hajapewa amri 10 za Mungu. Nenda kasome 34 kitabu cha Kutoka aya ya 28. Yule nabii Elia ilibidi atembee siku 40 usiku na mchana bila kula wala kunywa, aende akaufikie mlima mtakatifu wa Horeb. Huyo utapata katika kitabu cha Wafalme cha Kwanza sura ya 19 aya ya 8. Vile vile Yesu mwenyewe katika Agano Jipya ilibidi ajiandae kuja kutangaza ufalme wa Mungu. Ndio jambo alilojia hapa duniani. Alifunga bila kula na kunywa kwa siku 40 jangwani kujiandaa kwa ajili ya hilo alilojia kutangaza ufalme wa Mungu. Kitabu au Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 2. Vile vile alipofufuka katika wafu ilibidi akae siku 40 kuhakikishia kwamba kweli amefufuka, yuko mzima. Anawahakikishia wafuasi wake kwa muda wa siku 40, na zilitosha, wakakubali kwamba Yesu kweli alikufa, amefufuka. Walipoona hivyo wamekubali, akapaa mbinguni akaenda zake. Hivi siku 40 ni namba nzuri. Sisi tunafanya hiyo siku 40 kwa ajili ya tukio kubwa katika imani yetu. Imani yetu Yesu hapa Kristo aliye Mungu mtu aliye hai, alikuja hapa duniani, aliishi, lakini aliteswa, akafa, akafufuka. Matukio hayo makuu matatu yanaitwa Pasaka. Pasaka ni kuteswa kwa Yesu, kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Hiyo lazima tujiandae kukubali jambo hili. Watu hatukubali hivi hivi tu kabisa. Imani yetu lazima ikolezwe kukubali Yesu aliteswa, alikufa na ndipo alifufuka katika utukufu wake. Kufanya hivyo tujiandae, na ndio tunajiandaa kwa siku hizi 40. Tutafanya hivyo ndugu zangu kwa unyenyekevu. Hii maana ya kufunga lazima tuwe wanyenyekevu. Usiponyenyekea utafunga na utafurahia Pasaka. Hivi unyenyekevu huo Yesu anatueleza anapotuambia njoni kwangu mjifunze unyenyekevu. Hatuwezi kumfuata Kristo kwa mbwembwe. Tutamfuata Kristo kwa unyenyekevu, kwa toba ya kweli. Anayetubu ananyenyekesha. Bila unyenyekevu huwezi kutubu, na bila kutubu huwezi kuwa mnyenyekevu. Hivi tufanye tuombe neema ya unyenyekevu, tutubu kweli. Njoni kwangu ninyi nyote, anatualika mjifunze kwangu unyenyekevu wa moyo. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 29. Zaburi ya 51 aliyoitunga Mfalme Daudi baada ya kukosa kuona dhambi yake, akasema, moyo unaojinyenyekeza na kutubu kweli, Mungu hataudharau. Zaburi ya 51 aya ya 17. Ndugu zangu, katika unyenyekevu tuwe na toba ya kweli, tujiandae kusherekea sikukuu ya Pasaka. Nawatakia ni wote Kwaresma njema, ili sote tuifurahie Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo.